Hapa ni katika daraja la Kwa Morombo lililopo hapa katika jiji la Arusha, ambapo mara kadhaa imekuwa ikitokea ajali na kuhusisha magari aina mbalimbali. Leo hii imetokea ajali nyingine ikihusisha gari ya kubebea maji pamoja na gari ndogo ambazo ziligongana, huku gari ya kubebea maji ikitumbukia katika mto huu. AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na wananchi ambao wameelezea ajali ilivyokuwa, lakini pia wametoa ushauri wa kutengenezwa kwa eneo hili, ikiwemo kutanuliwa kwa barabara pamoja na kuongezwa kwa daraja ambalo litasaidia kuepusha ajali za mara kwa mara.
Kwa majina mimi naitwa Manase Kaniki. Kwa jina la maarufu naitwa Buda Boss. Kwa ujumla ajali za hapa darajani zimeshakuwa changamoto kwa sababu wengi wao wameshakuwa ni walevi, na kwa ujumla hapa mahali kuna junction. Kwa hiyo mtu anashindwa kuelewa kwamba anapoingia anaingia upande gani au anaenda sehemu gani. Na watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna ile fair play. Ukiona mwenzako anataka kuingia, inafika mahali unatakiwa umwachie aingie. Lakini ndio hivyo, wengi wao ndio hivyo wanaumia, wengi wao wanapoteza maisha kwa ajili ya eneo hili hapa. Kwa hiyo si kwa ujumla tulikuwa tunaomba hawa maaskari wetu wawe makini na ile sehemu hii, na wa madereva kama madereva wawe makini na eneo hili hapa, kwa sababu ajali zimeshakuwa nyingi sana. Kama ajali tatu hivi nazikumbuka, na hii hapa ikiwa ya nne, kwa sababu kuna VX moja ilidumbukia hapo, kuna gari ndogo, kuna fuso ziligongana hapa, na kuna haisi tena nayo ilikuja kupata ajali hapa, watu wakaumia umia. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba swala la ajali hapa limekuwa ni changamoto. Hii hapa mimi nimekuta tu gari limedumbukia hapa. Sasa sijajua kwamba ilikuwaje, huyu jamaa alikuwa anatokea huku Ngusero au alikuwa anatokea mjini. Yaani swala la umakini wa madereva ndio inakuwa ni changamoto. Kwa sababu hapa mahali kwanza kuna mteremko na kuna daraja. Kwa hiyo unajikuta mtu anapotoka huko juu anajitupa, alafu akifika hapa gari inamshinda inaenda huku darajani.
Kwa jina naitwa Lukman. Nimetokea mjini mida ya usiku saa 4 nikakuta ajali mitaa ya hapa. Kulikuwa kuna gari nyeupe ndogo na gari kubwa, isipokuwa gari kubwa tayari ilishazama kwenye mtaro kama inavyoonekana katika huo mto, na gari ndogo ilikuwa tayari imeelekea katika eneo ambalo silo, imeelekea upande ambao hakuna barabara. Muda huo ni kwamba nilisikia tu kishindo, ila sikujua kuwa imekuwaje huko mbele, maana nilikuwa nyuma. Nafikiri daraja pia kutanuliwa, kwa sababu si ajali ya kwanza kutokea hapa, na ikiwemo si mara moja kuwa nikiwa barabarani naona watu wengi wanajisahau katika kona, maana hiyo kona inakuwa kama imeinama inaelekea kwenye daraja alafu ndo irudi, kana kwamba ni kunyooka ama kuangalia namna gani ya kutanua daraja na kuweka baadhi ya keep left.
Katika ajali hiyo iliyotokea hakuna taarifa zozote za vifo zilizoripotiwa, lakini AyoTV pamoja na millardayo.com itaendelea kufuatilia ili kupata undani zaidi wa tukio hilo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.